Muda wote maisha hubadilika, lakini mabadiliko yote hayatufanyi atufanye tujione juu ya wenzetu au tuna mikosi kuliko wengine. Ndivyo unavyoweza kusema ukishuhudia maisha ya baadhi ya familia ambazo nyumba zao zilisombwa na mafuriko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Wapo waliotoka kuishi katika nyumba za vyumba zaidi ya vitatu, sasa wamepatiwa hifadhi katika chumba kimoja ambacho kinatumiwa na wazazi pamoja na watoto. Mafuriko hayo yalisababisha vifo vya watu watano, sita kujeruhiwa na nyumba zaidi ya 41 kusombwa na maji na kusababisha kaya 390 kupoteza makazi. Mvua hizo pia zimeathiri miundombinu ya barabara. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, waliokumbwa na mafuriko hayo kwenye kata ya Mji Mpya wameeleza namna wanavyobanana chumba kimoja watu zaidi ya sita.
Pole mama. Pole.
Asante.
Umesema kwamba mifugo yako wameenda, labda ni mifugo wangapi labda ambao wameenda na mafuriko?
Ni mifugo 17.
Mifugo 17 kwa maana ya ng'ombe, mbuzi, nguruwe.
Ni nguruwe peke yake, nilikuwa mfugaji wa nguruwe.
Nguruwe 17 zote zimeenda na mafuriko.
Kulikuwa na watoto, kulikuwa na wakubwa size yake, kulikuwa na wakubwa ambao nilikuwa nategemea nienda kuuza ili niweze kuendeleza masomo ya watoto wangu.
Mm. Mm.
Kuna mtoto wangu mdogo mkubwa ambaye amefaulu kwenda 5.
Mm.
Nafikiria nitampeleka wapi? Sina mia, sina chochote.
Amefaulu kwenda form 5.
Ndio.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Pole mama. Mungu atakutia nguvu.
Asante.
Usihuzunike.
Asante.
Pole sana. Na kuku labda wameenda wangapi?
Kuku walikuwa 20 pamoja na vifaranga.
Kuku 20. Eh. Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante. Na bata zilikuwa 5.
Bata tano. Kwa sasa mnalalalaje labda? Unaweza ukanisaidia?
Tunalala kwenye sakafu.
Mm.
Kuna kigodoro tumepewa, tunalala na watoto wangu wote 4 pamoja na baba. Chakula tunafanya kupewa na majirani, nguo nimeachiwa achiwa kama hivi mimi.
Mm.
Na baba amepewa vinguo nguo na watu. Ni watu tu ambao wameguswa.
Yaani hata hizi nguo nilizovaa hapa nimefanya kupewa na jirani. Kwa hiyo hata yaani tumeathirika kijumla, hakuna kitu aina yoyote ile. Sasa la pili nikamshukuru diwani kutuita hapa akatupa mahindi ya kutusaidia msaada. Watu tunamshukuru diwani, Mungu amjazie. Alipotoa Mungu apajazie. Sasa kwa tunaiomba serikali tusaidie, kwa maana hatuna pa kwenda. Ni nyumba zaidi ya 20 zimeenda. Kwa hiyo hatuna pa kula, hatuna pa kulala.
Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie sana sana, kwa maana hatuna jinsi.
Kwa nyumba yako yote imezolewa na mafuriko.
Yote imekwenda flat, ni uwanja upo.
Una familia ya watu wangapi labda?
Na familia ya watu 11.
Familia ya watu 11.
11.
Kwa wote wameathirika na haya mafuriko.
Wote wameathirika, wana nguo, hawana chakula.
Kwa sasa mnalalalaje wewe na watoto wako?
Yaani hapo tumepewa kachumba kamoja hapo na jirani hapo ndo tunalala hapo.
Diwani wa kata Mji Mpya Abu Shayo alitoa misaada ya vyakula kwa familia zilizokumbwa na mafuriko na kuwaomba wadau wengine kujitokeza ili kuzinusuru familia hizo na balaa la njaa.
Naitwa Abu Mohamed Shayo, ni diwani wa kata ya Mji Mpya. Kwa kweli mvua zinazonyesha na zinaendelea kunyesha zimeleta madhara makubwa katika kata yangu, hususani katika mitaa ya Kwakomba, kwa Mtei kidogo na sokoni. Nyumba nyingi zimezombwa na maji na watu hawana mahali pa kulala. Tumejitahidi kufanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wale ambao wameathirika sana, angalau kama diwani nimeweza kuwapa visenti vya kujilipia kodi ndani ya miezi miwili, na wale ambao pia nimeona hawana uwezo pia nimeendelea kuwapa mahindi kwa ajili ya kujipata chakula, na nimewaahidi wale baadhi waje wachukue. Hicho nilichoweza kufanya, lakini kwa kweli watu wengi wanataabika. Wamefanya kuhifadhiwa kwa watu, unakuta mtu ana familia ya watoto 5, mparo mmoja, anakaa na watoto wake wote 5, hawana magodoro, hawana mashiti. Hali ni mbaya kwa kweli.
Na hapa ni mwanzo tu wa mvua, kwa sababu tunachokiona masika ndio imeanza sasa. Kwa hiyo bado kabisa hatujui uko mbele ya safari kutakuwaje. Na miundombinu pia barabara imeharibika kwa kiasi kikubwa sana. Mifereji imejaa tope, makalvati yamejaa tope.
Subscribe Mwananchi Digital.